Mshairi hulighani shairi katika mazingira ambayo anakuwa ameliandaa ama ameweza kulitunza. Lakini msikilizaji ama mpokeaji wa shairi hulihukumu ama kulizungumzia shairi kutokana na vile ambavyo atakuwa amelisikia. Leo nakusogezea shairi ambalo limetunzwa katika vinywa vya wengi, akili za wengi, kimawazo, kiuchumi na hata malengo. Ni shairi ambalo limeanza kutunzwa mnamo miaka 1961, ikiwa ni ndoto ya walio wengi kuona likirekodiwa katika studio za kimataifa, ikiwemo studio ya We The Best Music kutokea Marekani. Lakini mbali na hivyo, shairi hili leo limepata nguvu ya kuweza kurekodiwa katika studio za nyumbani, ikiwemo studio ya Kamixlizer, lakini studio ya Mocco Genius na studio ya Esukiz, na kuweza kuleta ladha bora kuliko vile ambavyo lingerekodiwa katika mataifa ya ughaibuni. Kwa namna moja ama nyingine, hili ni shairi ambalo limekuwa likiimbwa na walio wengi, limekuwa likiimbwa kwa nyakati tofauti, lakini shairi hili kwa siku ya leo ni treni ya umeme, yani inayotembea katika reli ya umeme maarufu kama SGR. Langu jina ni Fredrick Leonard Vuli, mjukuu wa bibi na babu, first born wa baba na mama, na kusogezea picha ama video ikionyesha treni ya kisasa ya umeme ya Tanzania ambayo inakwenda kuanza kufanya safari zake hivi punde katika mikoa ya Dar es Salaam na kuelekea Morogoro kwenda Dodoma, lakini pia Mwanza kwenda Isaka na Isaka kwenda Mwanza. Wakati mabehewa yakiingizwa ya awali kabisa, walio wengi walikuwa wakilalamika, walio wengi walikuwa wakizungumza lugha ambazo zilikuwa zinaleta mkanganyiko. Oh, ni mabehewa ya namna gani? Oh, ni vichwa vya namna gani? Mbona havina kasi? Mbona havipo hivi? La hasha. Nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. Kila mmoja anapenda kitu kizuri, na ndio maana wewe ukipewa kitu kibaya lazima utakikataa, ila ukipewa kizuri lazima utakikimbilia. Sasa picha halisi ama video halisi ambayo unaiona katika video hii inakupa nafasi ya kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo Tanzania imejidhatiti katika habari nzima ya kuleta treni nzuri na za kisasa kama ambavyo zilivyo kwa wenzetu huko ughaibuni. Hii ni treni ama ni mfano wa treni ambazo zimeagizwa, na moja kwa moja ni kwamba tunakuwa tumekaa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea treni hizi za kisasa ili zitumike kwa ajili ya safari zetu na kurahisisha masuala mazima pia ya safari za hapa na pale ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi. Na hii pia itakwenda kupunguza jam la magari na vyombo vingine vya usafiri katika usafiri wa ardhini. Na kwa namna moja ama nyingine pia nikwambie tu kwamba hakika hakuna kitu ambacho kinashindikana, na ndio maana ile ndoto ambayo walikuwa wakiota wengi na kuimba wengi wameamka sasa na kuweza kuifanyia kazi, na haya ndo matokeo ambayo unapata kuyaona baada ya wao kuweza kuota kwa muda mrefu. Unapata kuona undani kwa ndani ambavyo treni hiyo ilivyo, ina mazingira mazuri ya seat za 2x2, yani luxury seat. Lakini pia mbali na hivyo, ugeni huu ambao umekwenda kukagua treni hii pia upo ndani ya treni hiyo, ukiwa unaendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo upo makini na kile ambacho kinafanyika. Kwa picha na video za hapa na pale, wakiwa wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanajenga taifa la Tanzania, wakaamua kupiga picha ya pamoja wakiwa wameshikilia bendera ya Tanzania ili kuonyesha kwamba hii ni mali ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, mali ya ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mali ya ardhi ya baba na mama zetu. Asante sana, mimi ni Fredrick Leonard Vuli, uwe na wakati mwema.